Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, wa kupanda na kuvuna, wa kucheka na kulia. Haleluya, nina wimbo wa kila wakati na kila majira, wimbo wa nyakati zote na majira yote, wimbo huo ni haleluya. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, wa kupanda.
Utapata mema, nyenyekea kwake Bwana, thawabu yake ni kubwa, ambatana naye. Sasa kumekucha, kumekucha, kuleta vionjo.
Wakati wa kucheka nitaimba, wakati wa kulia nitaimba, wakati wa furaha nitaimba, wakati wa huzuni nao nitaimba. Haleluya, wimbo wa nyakati zote. Haleluya, wimbo wa majira yote. Haleluya, wimbo wa sifa shukrani, iko siri katika haleluya.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Nitaimba, nitaimba, oh haleluya.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Ninatafsiri utayari huu kama utayari wenu wa kumtumikia Mungu kwa njia ya vipawa vyenu vya uimbaji. Nina hakika matokeo yake yataleta itikio lililo chanya kwa kazi ya Mungu.
Huenda kwa njia yenu mkawahamasisha waimbaji wapya kujiunga nanyi. Huenda kwa njia yenu mkapandisha kiwango cha watu au Wakristo kupenda kuimba nyimbo za kitaalamu note. Huenda kwa njia yenu uinjilisti wenu kwa njia ya uimbaji ukaliimarisha kanisa la Kiinjili ya Kilutheri na kulipa mshikamano na umoja zaidi. Kama watakuwepo watu kutoka Dodoma, Konde, Iringa na Dayosisi ya Kusini katikati yetu, na hakika mshikamano utaimarika zaidi, umoja utaimarika zaidi. Kwa njia ya kuketi pamoja kutoka kwaya mbalimbali zenye walimu tofauti, huenda itaboresha na kubadilishana vipawa na vionjo vya utaalamu. Jambo hili naliona lina faida na baraka nyingi kwa kanisa kama litaweka mkazo na likaandaliwa mkakati ulioendelevu. Sasa hapa msaidizi alikuwa asema hajui, hajui, hajui. Mimi sasa niseme eneo hilo ambalo alikuwa hajui. Je, huu hauwezi kuwa mwanzo wa kuanza kufikiri kuzalisha nyimbo za kitaalamu lakini za Kiafrika na sio za Kiafrika tu? Je, huu hauwezi kuwa mwanzo wa kuanza kufikiria ninyi wenyewe kwa umoja wenu muwe na studio yenu ya kuratibisha na kutunza haki zenu na kudhibiti matoleo yenu kwa matakwa ya chombo chenu? Haiwezekani. Katika mawazo mtawanyiko kama haya, haimaanishi kwamba mchepushe wajibu wenu wa ndani ya kanisa na kuwa sehemu ya kanisa kwa wajibu wenu wa kila siku kwa shughuli za kanisa letu. Tamasha hili limeasilishwa na matakwa na mawazo ya ninyi wenyewe walimu. Liwe tamasha lenye kuleta tija na baraka kwa kanisa. Ni tazamio langu pengine tamasha lijalo litahusisha wenzenu wengine katika madayosisi mengine ya ukanda wa kusini. Angalizo, jambo lenye baraka kama hili halina budi kuandaliwa na kusimamiwa na miongozo. Na hapa msaidizi wa askofu, najua pengine mtaketi wasaidizi wa maaskofu, muone uwezekano wa kuandaa miongozo mkishirikiana na walimu wenu wote itakayokubaliwa nanyi, ili kiwe chombo chenye makubaliano ya pamoja na makatazo ya pamoja. Kutakuwa na makubaliano ya pamoja na makatazo ya pamoja. Wakati wote matamasha kama haya yasitutoe nje ya kumtumikia Mungu mwenyewe na kanisa lake Mungu. Kama mwimba Zaburi ya 135 fungu lile la kwanza hadi la nne asemavyo, haleluya, lisifuni jina la Bwana, enyi watumishi wa Bwana sifuni. Ninyi msimamao nyumbani mwa Bwana, nywani mwa nyumba ya Mungu wenu. Msifuni Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema. Liimbieni jina lake kwa maana lapendeza. Kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo na Israeli wawe watu wake hasa. Ninyi ndiyo Yakobo na Israeli ambao amewachagua muwe watu wake. Kwa ridhaa yenu ninyi wenyewe walimu na kwaya zenu kutoka Dayosisi ya Konde ambao watafika, Dayosisi ya Iringa, Dayosisi ya Dodoma na Dayosisi ya Kusini, kwamba sasa linafunguliwa kuanza rasmi.
Kwa nyimbo za shangwe tuimbe sifa za Bwana. Tuombe huruma ya Mungu, tuonyeshe huruma ya Bwana kwa sala, kwa maneno, kwa vitendo. Tukumbuke huruma ya Bwana idumu milele. Huu ni wimbo wa sifa, wimbo wa sifa kwa Mungu Baba, Baba wa huruma nyingi kwetu sisi. Tuimbe huruma ya Bwana, tuisifu huruma ya Bwana, na tupige vigelegele kwa shangwe, ngoma na nyimbo nzuri kwa Bwana. Tuimbe huruma ya Bwana, tuisifu huruma ya Bwana, na tupige vigelegele kwa shangwe, ngoma na nyimbo nzuri kwa Bwana. Mizigo yangu Bwana unipokee, nipate kutakaswa Bwana. Bwana unipokee. Naja kwako Bwana mizigo ya dhambi yanilemea, Bwana nipokee. Tena naomba unitakase kwa damu yako. Kwani kwa tumaini majaribuni mwanadamu kwa dhambi waniongoza, unanifunika
Kumbuka ni mwenyeji wa mtaa wa Makambako na Makambako uje hapa mbele
kwa damu takatifu.
mwinjilisti. Halafu kwa wale ambao jiografia itakuwa inakuwa ngumu, wakati mkihitaji kupiga simu na mahali ambapo network inashika vizuri, basi mbele ya hilo kanisa tunalopigika pampa tunakata kulia kata hapa tulipo, tunakata
Nipate kutakaswa Bwana. Bwana unipokee. Naja kwako Bwana weka kwa Bwana Yesu,
mlio kidogo panda hapo juu.
yeye aweza kushindia yote.
Hapo juu bado kuna nafasi kubwa, na ukiwa hapo juu utaona kanisa vizuri kabisa.
Na mizigo yako tua kwa Bwana Yesu.
Kumbuka jambo linalokutanisha watu wengi toka pande zote za dunia.
Nipate kutakaswa Bwana.
Kumbuka kuna watu wametoka wageni mahali ambapo mtu mwingine hujawahi mtu mwingine kufika, lakini hata wageni wako hapa.
Bwana unipokee.
Pia wako watu kutoka barabarani, wako usilipia usuka wako, nenda dukani, lakini pia
Mizigo ya dhambi yanilemea, Bwana nipokee.
nafikiri mambo sasa yamekwenda kuwa sawia. Labda nimwachie sasa yule anayehusika na jambo linalofuata ili apate kuendelea. Bila shaka Mwalimu Nela, karibu kwa utaratibu na ratiba nzima ambayo ipo mbele yetu.
Ninaamini Mungu atanipigania katika safari ya kwenda mbinguni. Huko huko ndiko kwenye pumziko milele yote. Sasa kumekucha, kumekucha, kuleta vionjo, vionjo ni Kumekucha, kumekucha, kuleta vionjo, vionjo ni zamu ya kwetu. Ninaamini Mungu atanipigania katika safari ya kwenda mbinguni. Huko, huko ndiko kwenye pumziko milele yote. Yesu huponya tu hapa, Ninaamini Mungu huninywesha, hunilisha, hunipa faraja. Ninaamini Mungu hunitunza, hunibeba kila niendako, hunichunga. Mungu wangu nashukuru. Kila tunapoamka, Mungu yu pamoja nasi, hata tuwapo safarini, usiku pia mchana, ulinzi wake haukomi, hutujazia mema kila dakika. Kila tunapoamka, Mungu yu pamoja nasi, hata tuwapo safarini, usiku pia mchana, ulinzi wake haukomi, hutujazia mema kila dakika. Mungu wetu hutufanyia mengi, tunashukuru. Uaminifu wako ni mkubwa sana, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu. Kwa hiyo nitakutumaini wewe, ili nifike mbinguni. Uaminifu wako ni mkubwa sana. Waimbi wa nyimbo nzuri sana, kwa misemo ya watu, si kwa bure tu yake tu, si kwa bure za Bwana. Mimi si mtu wa chini hapa, kwangu Unazo sifa za mibaraka toka kwa Mungu. Utoe mizigo ya dhambi kwa Yesu anapokea. Uing'ang'anie mibaraka yake utaipata. Ndugu, ujiulize, unazo sifa